Tugeukie taarifa nyingine ambapo tunaelezwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola ameamuru na kuhamisha askari wote 15 wa kituo cha polisi cha Majimoto halmashauri ya Mpimbwe wilayani Mlele mkoani Katavi kutokana na tuhuma mbalimbali wanazolalamikiwa na wananchi wa bonde la Mpimbwe zikiwemo za kudaiwa kupokea rushwa. Waziri Lugola amemwagiza kamanda wa polisi wa mkoa wa Katavi kuwahamisha askari hao ndani ya kipindi kisichozidi siku 7 ili kuondoa kero ambazo wananchi wamewalalamikia askari hao. Kwa taarifa zaidi, huyu hapa mwandishi wetu Hosea Cheo.
Waziri wa mambo ya ndani ya nchi Kangi Lugola ameendelea na ziara yake mkoani Katavi akiwa katika bonde la Mpimbwe wilayani Mlele, mji maarufu wa Majimoto. Amesikiliza kero za maelfu ya wananchi.
Wakanipiga, wakaniweka ndani, baadaye tukasuluhishana na yule mzee, baadaye akasema kwamba nidhaminiwe na 20,000, tukatoa 20,000 pale, baadaye kesi ikawa imeisha pale. Lakini sasa mimi nikafikiria kwamba nitaenda wapi kulalamika. Niliomba PF3 pale labda nikatibiwe, maana
Hiyo 20,000 ulimpa nani? Dogo au nani mkubwa zaidi? Bonge. Maana mwingine unasema bonge.
Hapana, alichukua ile afande Deo.
Hivi polisi hao, wewe kama waziri wa mambo ya ndani wa nchini Tanzania umeteuliwa na Dr. John Pombe Magufuli, wewe ndio una sheria, labda huku wanatudanganya. Nauliza swali, hivi polisi kwa upande wa pikipiki wanaruhusiwa kukaa vichochoroni kutuwindawinda wenye mapikipiki au ni njia kuu? Hiyo swali la pili.
Kutokana na malalamiko yanayoelekezwa kwa askari wa jeshi la polisi kituo cha polisi cha Majimoto wilayani Mlele, Waziri Lugola ametoa maamuzi magumu.
Nataka nitoe maelekezo na nitoe fundisho kwenye vituo vingine vya polisi Tanzania hapa. Nataka nitoe fundisho kwa vituo vingine ili kabla sijafika huko wao wamejipanga. Hatuwezi tukawa na kituo cha polisi hicho hicho kimegeuka kuwa mahakama, hicho hicho kimegeuka ni kukusanya hela, yaani wanakusanya rushwa, ni maduhuli sasa, wanakusanya maduhuli. Nakupa siku 7. Askari wote walioko kituo hiki kuanzia OCS wao mpaka yule dogo, wote waondolewe, wote wapelekwe. Narudia tena, kituo hiki cha polisi cha Majimaji kinacholalamikiwa kuanzia OCS wao mpaka askari wa chini waliomuita dogo, siku 7 wote waondolewe, wapeleke sehemu zingine. Hapa ulete askari wapya waje.
Aidha, Kangi Lugola ameondoa masharti ya zuio la utoaji wa dhamana kwa watuhumiwa wenye sifa ya kupatiwa dhamana.
Nimepiga marufuku hizi kesi ndogo ndogo hizi, kesi ndogo ndogo hizi zenye dhamana, wananchi wapewe dhamana, waendelee na kesi zao wakiwa na dhamana. Hakuna haja ya kumweka ndani mtu ambaye ana kesi ndogo ndogo hizi. Na dhamana hizo nimesema iwe Jumamosi, iwe Jumapili, iwe ni sikukuu, iwe ni usiku, iwe ni mbaramwezi, iwe ni giza, dhamana hizo lazima ziendelee kutolewa kwenye vituo.
Hosea Cheo, TBC, Katavi.
Kutoka